Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Naam, sitaki kuchukua muda mrefu. Bila shaka kila mmoja ana hamu ya kumsikiliza Sheikh wetu, ndugu yetu, rafiki yetu Sheikh Yusuf Abdi. Na kama nilivyoeleza, Sheikh Yusuf ni dai katika mji wa Mombasa, Kenya na kwa ulimwengu kwa ujumla, si wa leo wa jana. Yeye ni mmojawapo katika wale mashekhe ambao tumeanza nao dawa miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo alhamdulillah, ni shekhe ambaye mzoefu na vile vile tumestafidi sisi kama marafiki zake sana kwake, na nataraji vile nyinyi vile vile mtaweza kustafidi inshallah. Tukae tumsikilize, tumwachie majal, falyatafaddal mashkuran ma'juran.
Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema zake nyingi, neema za dhahiri na za siri, neema tusizoweza kuzihisabu, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Tunamshukuru Allah azza wa jalla, bali tunamuomba tuwezeshe kushukuru ili Mwenyezi Mungu apate kutuzidishia neema zake. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha vile vile nawashukuru ndugu zangu wahusika wa msikiti huu Masjid Al-ameen kwa kunikaribisha. Mtu mzuri duniani ni yule atakupa wewe nafasi ya kupata ajira na thawabu. Mimi kwangu hii ni fursa kwamba naweza kukaa hapa na mkaswali maghrib kisha musitoke. Najua mko na mambo yenu muhimu, mkaamua kukaa kunisikiliza. Na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale nitakayozungumza yote biidhnillah ta'ala, kama hayatawafundisha basi yawakumbushe. Allah azza wa jalla ametuamrisha kwenye Qur'ani, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ukumbusha huwa faa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu awajaze kheri Sheikh Saad, namuita Saad al-Yamani, nimejuana naye takriban miaka 20 iliyopita, nusu ya umri wangu. Walhamdulillah ma kassaru alayhi, kuja Nairobi wananipokea na wananifanya mimi ni kama ndugu yao. Fanatabiru akhi fillahi wa azizi wa zamili katika da'wa. Mungu amjaze kheri yeye, Sheikh Said Bafana na wengineo wote duat Nairobi, na namuomba Allah na nyinyi muitikie amin. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tena himma turudi kwenye ile da'wa ya zamani. Baadaye iliingia fitna ajib ikatusambaratisha wengine Nairobi, Mombasa, mambo yakaharibika, fitna zikaingia balao, lakini inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutarudi tena vile tulivyokuwa au na zaidi. Innahu ala dhalika qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa yote hayo. Ndugu zangu, unwani almuhadhara kama tulivyotangaziwa, isharat ala tariq. Hii anwani yahitaji musikilize kwa makini. Haya leo ni mauidha, ni durus na ibar ambayo itaweza kulainisha na kutukumbusha. Isharat ala tariq ni zile sign ambazo zipo njiani, na zile haziwekwi ile kwa sababu ya kumuonyesha yule msafiri anapokwenda, bado kilomita ngapi, hapo mbele kuna mahali pa kupumzika, hapo mbele kuna hoteli, kona hii usiingie. Hizo ndizo zina isharat ala tariq. Mada hii nimeipa inwani hiyo kwa sababu ninayetaka kumzungumzia leo ni musafir, ni mtu anayesafiri. Yuko mmoja katika watu waliokuwa na hikma, wazee waliokuwa na hikma, waliokuwa na akili kubwa. Aliulizwa, alikuwa amebeba fimbo yake, akaulizwa, malaka tutmin imsaka al-asa, Mbona tukuona kila siku wewe unatembea na fimbo? Walasta bikabirin wala marid, wewe hujakuwa mzee na pia wewe si mgonjwa, lakini kila tukikuona umebeba fimbo. Faqala hamiltu al'asa la lidha'fin awjaba hamluhu wala anni kabirtu au tahannaytu min kibari walakinani alzamtu nafsi hamlaha liulimaha anna almuqima ala safar. Asema mimi sijabeba hii fimbo eti kwa sababu mimi ni mgonjwa au nimezeeka, lakini nimebeba hii fimbo, nataka kuiambia nafsi yangu ijue kwamba yule mtu muqim siku zote yuko safarini. Muqim ni tofauti na mtu muwatin. Muwatin ni mwananchi mwenyeji, ana kitambulisho. Muqim ni mtu umepewa iqama tu, anytime unaweza kufanywa tarhib. Sasa sema mimi nimebeba fimbo kila saa niiambie nafsi yangu ya kuwa wewe ni muqimun, na muqimun dauman, yeye yuko katika nini? Yuko katika safari. Muhadhara huu ndugu zangu, najikumbusha mimi na nyinyi ndugu zangu ya kuwa sisi sote tupo kwenye safari. Hii safari tukiieleza nyinyi mtafahamu ni safari ya kwenda wapi. Hii safari kama ni ya kwenda Mombasa ama ni ya kwenda Uganda, Mwanza, nyinyi wenyewe mtaijua min khilali kwenye mazungumzo yangu, mtajua huyu ninayemkusudia musafir ni nani na hii safari ni safari ya kwenda wapi. Fala narkan, ikiwa tumejua kwamba sisi ni wasafiri, basi ndugu zangu tusigande kwenye huu ulimwengu wala tusighafilike tukawa mfano wa wale watu dunia yao yote wanaielewa, lakini wameghafilika na akhira yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza hawa watu akisema, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum anil akhirati ghafilun. Kuhusu ulimwengu wao mashallah, wanajua, muulize kila kitu kuhusu dunia yake, lakini kuhusu akhira yake ameghafilika. Allahumma la taj'alna min alghafilin, Mwenyezi Mungu asitujalie sisi ni miongoni mwa hao walioghafilika. La budda an na'lam, kitu cha kwanza lazima tuelewe anna almusafir lazima ajitayarishe, na kwenye matayarisho yake ni lazima ajue anachokihitaji kwenye safari yake, lazima ajue njia atakayoifuata, nani atakayesuhubiana na yeye. Ndugu zangu, namuomba Allah azza wa jalla kwa maneno haya nitakayoyazungumza, Mwenyezi Mungu ayatie ikhlas na tawfiq, ajalie kila atakayesikiliza afaidike yeye, ende akafaidishe na wengine, ili faida ienee kwa wote, na Mwenyezi Mungu atuwekee hasanati zetu katika mizani ya mema yetu kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun. Na wale ambao labda hawakuwa na nia kamwe, almutarabbisun, wale wanakaa kwenye muhadhara, lengo lao wanataka kusema Sheikh Yusuf leo atazungumza nini, mmoja kosa nipate kulinyakua. Huyo pia anasema ya Rab, kwa kuwa hii jalisi ni ya watu wa kheri, msamehe dhambi yake, na yeye pia muongoze ya Rabbul Alamin. Rabbi shrah li sadri ala Allahi tawakkaltu wa ilayhi wijhati fahuwa almusta'an wama tawfiqi illa billah. Asema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, annasu mundhu khuliqu musafirin, wanadamu toka siku wameumbwa wako kwenye safari, na safari yao hii haina steji ya kukaa, yani ya kuwa hapa washafika, mpaka wafike kwenye bandari imma ya janna au nar, waliyadhu billah, wafike kwenye neema ya milele au kwenye adhabu ya milele. Na mwenye akili anafahamu kwamba tabia ya safari siku zote ina mashaka. Kila mwenye akili yake anaelewa kwamba safari lazima ina masukosuko, ina dhiki, ina tabu. Angalia namna ulimwengu ulivyoendelea leo, tunasafiri kwa ndege, lakini bado ni safari. Kwa hiyo safari mabniyun ala almashaqqa, bal huwa qit'atun min aladhab, bali safari ni kipande cha adhabu. Sasa yoyote ambaye atahitaji raha, atahitaji yani kurelax na raha kwenye safari, ametafuta kitu ambacho si mahali pake. Yoyote ambaye anahitaji raha na yuko safarini, huyo amekosea njia, wala sivyo huwezi ipata raha ukiwa wewe ni musafir. Kwa hiyo musafir lazima awe na maandalizi. Musafir hasimami, na hata akipumzika mahali, akilala kidogo, akipumzika, akipata chai, ni kwenye kujiandaa Na kuendelea na safari yake. Halka fi hadha safar kathirun wa kathir, wenye kuangamia katika safari hii ni wengi. Wale ambao wataangamia, nikisema lugha hii sio kama naeleweka, kuangamia ni kuhasirika, ukitaka sema hivyo. Kwenye hii safari ni wengi na wengi na wengi. Wanajuna fihi qalil, na wenye kuokoka ni wachache sana katika safari hii, labda wahid min alf, mwenye kuokoka ni mmoja katika 1000, huyo peke yake ndio ataokoka. Safari hii ndugu zangu, la taajab laha, usistaajabu kwa yule mtu ambaye halak, ukastaajabu kaifa halak, lakini wewe staajabu linajin kaifa naja, ya yule ambaye ataokoka, yule aliokoka vipi? Lianna safar baid, hii safari ni ndefu, hii safari ni ndefu, na hii safari ina mashaka, na hii safari destination yake fa imma ila aljannati am ila an-nar. Ndugu zangu Waislamu, watu wamegawanyika katika safari hii. Kuna wale ambao safari yao hii wameiandaa vizuri na wanayo udda katika safari yao hii, na kuna wengine hata hawana wijha, wao wapo tu, lakini hawajui hata wanaelekea wapi. Hizi ni gurupu mbili na zote zinaelekea katika hiyo safari. Kwa hivyo ni lazima huyu mwenye kusafiri yeye awe anafahamu mambo muhimu ambayo yanaweza kumfikisha kwenye bandari anayoitaka yeye kwa salama. Almusafir ni lazima kwanza awe na marafiki katika safari yake, ajue ni kina nani atakaosuhubiana na wao katika safari yake, awe na chakula cha kutosha na kinywaji cha kutosha katika safari yake, awe na dalili. Dalili kwa ulimwengu wa leo tunaweza kusema ni map hii, mnasemaje? Google Map, hiyo ndio dalili. Lazima uwe na dalili. Vile vile uwe na maandalizi ya kila kinachohitajika kwenye safari, kisha uwe na hadafu na wijha, unataka kwenda wapi, unajua wewe kwamba unataka kwenda wapi. Wa mahatatu istiraha, na unahitaji pia zile sehemu ambazo utapumzika, mahatatu istiraha. Na vile vile unahitaji isharat murshida, sign zile ambazo zitaweza kukuongoza wewe ili uweze kufika bandarini au pale unapotaka kwenda kwa salama. Tuanze na dalilul musafir. Msafiri huyu tunamzungumzia leo, dalili yule atakaye muonyesha njia, dalili yake huwa alkitabu was sunna. Msafiri huyu anayesafiri kwenye safari hii tunayoizungumzia leo, dalili wake yeye wa kumwonyesha barabara ni Qur'ani na Sunna. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'dahuma kitabullahi wa sunnati, nimewachieni vitu viwili hamtoweza kupotea pale mtakaposhikamana navyo, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Waman salaka tariqan bighairi dalilin dall, na mwenye kufuata njia bila ya kuwa na dalili anapotea, atapotea njia. Na kila mmoja wetu katika maisha yetu Waislamu tulio kwenye safari hii atadai kwamba yeye ndio mwenye hiyo njia, Al-Qur'an wa Sunna, lakini tumepewa akili na Allah subhanahu wa ta'ala, wale wote aliowazungumza kwenye Qur'an. Wewe ukijidai ni mcha Mungu, Mungu atakufedhehesha kwenye Qur'ani, kwa sababu sifa za wacha Mungu zajulikaniwa. Wewe ukijidai mimi ndio mu'min, Mungu atakueleza kwenye Qur'ani. Waumini Mungu ashawaeleza kwenye Qur'ani ni watu aina gani. Wewe ukijidai ana min ibadir rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ashaeleza. Kwa hivyo acheni kila mmoja adai kwamba yeye ndiye mwenye hiyo dalili, lakini Qur'ani itatufafanulia kama sisi kweli tumeichukua Qur'ani tukaifanya ni dalili na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thania, uddatul musafir wazadu. Huyu musafir lazima awe na maandalizi, chakula chake. Sasa udda yake na chakula chake kwenye hii safari, al-imanu wa amalun salih, ni kumwamini Allah azza wa jal Na kuwa na matendo mazuri. Mambo mawili haya lazima yaambatane, yapatikane kwako wewe na mimi musafir. Baadaye ndio tutaweza kufika kwenye ile destination yetu ambayo tutakuja kuieleza mbele. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, wale waliomwamini Allah na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, Mwenyezi Mungu asema sisi hatupotezi malipo ya mtu mwenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Hii ndio udda ambayo yatakiwa kila mu'min, kila musafir awe nayo katika safari kama hii. Al-imanu billah azza wa jal wal amalu salih. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakatenda yaliyo mazuri, basi mashukio yao yatakuwa ni jannatul firdaus. Wa min azad, na katika chakula vile vile kinahitajika kubebwa al-ikhlas fi al-qawli wal amal, al-ikhlas lillah, kwamba hata hizo a'mal utakazofanya baada ya kuamini hayawezi kuzingatiwa matendo yako na maneno yako mbele ya Allah mpaka iangaliwe makusudio ya moyo wako. Ulikuwa ukifanya ukisema kwa ajili ya nani? Unafanya kwa ajili watu waseme na wewe umefanya? Umefanya kwa ajili watu wasikie fulani yuwafanya? Umefanya ili uonekaniwe? Basi lazima kupatikaniwe ikhlas. Walqasdu bihadha alamal wajha Allah azza wa jalla la siwa, umkusudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin, hawajaamrishwa hawa wanadamu ila wameamrishwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kumwabudu peke yake, lakini wamtakasie Mwenyezi Mungu dini, yani tumwabudu yeye peke yake, tuwe ahrar. Ndugu zangu Waislamu, ni rahisi sana kila mtu kudai yeye ni mtu wa tauhid na ni mtu wa aqida, lakini ukija katika a'mal, kwenye matendo, tasarufat zako ndo zinadhihirisha kama wewe kweli wewe ni mtu wa tauhid. Haitoshi tu tauhid ukampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa wewe umejarid nafsi yako kwamba ni yeye peke yake, humtegemei mwingine, humuogopi mwingine. Maa alasaf shadid, leo wallahi alazim, kuna watu ibada zao wamezifungamanisha na wanadamu, wamezifungamanisha na wanadamu. Hawezi kupenda mpaka ampende yule ambaye atapendwa na gurupu lake. Hawezi kufanya urafiki ila afanye urafiki na mtu ambaye kuna watu fulani wamwambie huyo ndio urafiki, sio uamuzi wake. Kwa hivyo hapendi kwa uamuzi wake, hachukii kwa uamuzi wake, haungi mtu mkono kwa uamuzi alifanyalo yeye ni watu. Na dalili, naweza kuonana na Saad mimi peke yangu na yeye tukasalimiana vizuri, salamu alaikum, kif hala, kwa sababu pale tulipokutana ni mimi na yeye tu, wale mabwana wake hawapo. Tukakutana sehemu nyingine, wale watu wake wapo pale, asiwezi hata kunisalimia kwa hofu ya wale watu, kama nikimsalimia hatari hawa wanaweza wakanitoa katika hili gurupu letu. Hadha nafsuhu inaleta khalal katika akida yako, lianna yule mwenye akida kikweli kweli la yakhsha illa Allah, hawezi yani mbele za watu hata kiwa peke yake ni vile vile, fi aqwalihi wa a'malihi anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din falfadlu 'inda Allahi laysa bi surati al-a'mali bal bihaqa'iqi al-iman wallahu la yarda bikathrati fi'lina lakin bi ahsanihi ma'a al-iman liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi amali kuwa ni amali zenye kukubalika na zenye fadla mbele ya Allah Azza wa Jalla, si kwa ile picha ya ile amali, bali kwa uhakika wake na imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yarda bikathrati a'malina, haridhiki kwa kuwa sisi tuna matendo mengi, walakin biahsanihi ma'a al-iman, lakini kwa sababu ya uzuri wa yale matendo na ile imani ulionayo. Qala Allahu azza wa jalla katika suratul Mulk, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-mauta wal hayat, ameumba uhai na maut ili kuwafanyia mtihani, ili apate kujua kati yenu nani mwenye matendo mazuri, sio mwenye matendo mengi, matendo mazuri. Na matendo mazuri wanasema wanawachuoni ni ile ambayo Ikhlas imefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na imeenda sambamba, imeambatana kabisa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minazab, na katika pia maandalizi ya safari au chakula cha hiyo safari, mutabaatu rasulil huda, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad thabata anhu qawluhu kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kwa sababu imepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, umma wangu wote wataingia janna illa man aba, illa yule atakayekataa. Umma wangu wote wataingia janna illa yule atakataa. Qalu waman yaba ya Rasulullah, na ni nani huyo atakataa kuingia janna ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na yule atakaye niasi mimi amekataa. Qala Allahu azza wa jalla laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa na kielelezo kizuri, yani mko na role model, yani mko na mtu bora zaidi nyinyi wa kumuiga kwa yoyote yule anayemtaraji Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kama wewe wataraji kukutana na Mola wako na wataraji kuna siku ya mwisho utakwenda kusimamishwa mbele yake Allah kwa ajili ya hisabu, basi mfanye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye role model wako katika maisha yako yote. Walhamdulillah kwamba mtume wetu Muhammad ni kielelezo kwa watu wote. Hata kuna baadhi ya anbiya sisi hatuwezi kuwafanya vielelezo. Kwa mfano, wewe wataka kuwa mfano mzuri kama baba, huwezi ukamwiga Isa ambaye hakuoa. Wataka kuwa mfano mzuri kama mume, huwezi ukamwiga Isa sababu hakuoa wala hakuzaa. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wewe wataka kuwa baba mzuri wa watoto wako, muige Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wataka kuwa mume bora kwa wake zako, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wataka kuwa mwanasiasa, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wataka kuwa mfanyibiashara, kama wataka kuwa imamu wa msikiti, kama wataka kuwa kiongozi wa jeshi, utampata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwaenea watu wote wa nyanja zote katika mujtama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu, wajimau zadi hadha kullu, tukikusanya maandalizi yote haya kwa pamoja, huwa taqwa Allah. Fatazawwadu watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Hii ndio inachanganya kila kitu. Tukitaka kukusanya yote mahali pamoja, hakuna zaidi ya takwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anavyotuambia, watazawwadu, jiandaeni, bebeni cha kubeba, fa inna khaira zadi taqwa. Bora mtu kitu ya kubeba kwenye safari yake hii ni ucha Mungu. Innahu al-izzu wal-fakhru wal-karam. Taqwa Allah ndio inayokupa izza, ndio fakhri ya mwanadamu, ndio izza ya mwanadamu, ndio sharaf ya mwanadamu, taqwa Allah. Na nini maana ya taqwa Allah? Ukakaa katika ulimwengu wako unajiwekea kinga baina yako na adhabu ya Allah. Yani wewe unakuwa na hadhari, unapotaka kuzungumza unafanya hisabu kwanza kabla hujazungumza, nisije nikamuasi Mungu. Unapotaka kufanya jambo lolote unafanya hisabu mwanzo kabla hujafanya lile jambo, nisije nikamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio maana ya taqwa, kwamba wewe unafanya ulioamrishwa na unaacha yale uliyokatazwa, ili kusudi uweke kinga baina yako na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio maana ya taqwa. Na taqwa ndio ile ambayo ilimuinua Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu na ikamwangusha Abu Lahab. Bilal ibn Rabah sote tunamfahamu kwa mtazamo wale Waarabu walikuwa wanamtazama kama mtumwa mwenye rangi nyeusi anayetoka Afrika, lakini kwa mtazamo wa dini wa akramu nnas, bal huwa almuadhdhin alawwal li rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na sote sisi ahlu sunna tunaamini anna Bilal fil janna, na Abu Lahab ni ammi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-Arab al-Qurashi, tena mwenye kabila kubwa kabisa. Lakini sote na watoto wetu kila siku tunasoma tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab. Qala Allahu azza wa jalla ya ayuha nnas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, tumewaumbeni nyote kutokana na mwanamke na mwanamume, na tukawajalia nyinyi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, ili mujuane, ili musaidiane, ili mupeane. Inna akramakum, hakika mbora wenu nyinyi, inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum. Fa inda Allah, Mungu hajui rangi yako wala nasaba yako wala vazi lako. Inda Allah, Mwenyezi Mungu anajua tabia zako. Wa aina taqwa wa taqwa hahuna, taqwa iko wapi? Iko moyoni, lakini inatafsiriwa na matendo. Takwa iko moyoni na ni rahisi kila mmoja kusema hata mimi nina takwa, ijapo kuwa wale wa kikweli hawajitangazi. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa walakin al-a'mal yufdih, lakini matendo haya na hizi akhlaq ndizo zinazofedhehesha, aidha zikueleze kwamba wewe kweli ni katika wacha Mungu au zikueleze kwamba wewe si mkweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Sari'u, fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Mola wenu na janna ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ameitayarisha, ameitengeneza kwa ajili ya wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaeleza, inatosha na wewe kujijua upo hapo ama hupo. Alladhina yunfiquna fi sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hawa ndio wacha Mungu. Hatuna haja utulete tafsiri yako kwa vazi ulilovaa, wala kwa rangi ulionayo, wala kwa nchi unayotoka, wala kwa kiasi cha nguo uliovaa, wala ila imani yako, matendo yako, akhlaq zitafsiri, na wewe mwenyewe utaweza kujijua kama upo ama hupo. Jiangalie katika utoaji wako, hali wewe ni bakhili, kwa sababu waumini na wacha Mungu, Mungu amesema yunfiqun fi sarrai wa dharra walkadhimina alghayz. Jiangalie barabarani, wewe ni mtu wa kuweza kuzuia hasira, ama wewe ukigusa kidogo wewe unagusa mara 100, ukiambiwa neno moja utatoa maneno 200. Alkadhimina alghayz, hawa ndio wacha Mungu, wanazuia hasira zao. Walafina anin nas, na wanasamehe watu. Wewe ukijiona wewe huwezi kusamehe, mimi ya mambo msamaha usiniletee bwana, tutapambana huko bwana. Mwanzo hata nikifa mimi wewe nishaacha ujumbe nyumbani, usije kushika jeneza yangu wewe. Ukijiona uko hivyo ndugu yangu, wewe hupo, hata ukajisifu wewe mcha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua mcha Mungu, lakini a'mal na akhlaq zinaweza kukuambia wewe kama upo katika wacha Mungu au hupo. Na ukisoma Qur'ani utaona kwenye Qur'ani kumejaa alama nyingi za wacha Mungu, za waumini. Hata huna haja kujieleza wewe ni mu'min, nenda kwenye Qur'ani. Qad aflaha almu'minun, man hum alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika, kina LGBTQ zinifu zote ziko, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Yani Allah subhanahu mpaka mwisho sema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Hajabakisha Mwenyezi Mungu. Kama wewe utakujidai kwa wewe katika mawali, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu. Mtanisamehe tafsiri nyingine tunaziachia, najua huu msikiti wa Al-Ameen, mashallah, mashekhe wenu hapa Kiarabu mnakijua vizuri sana, basi ni juhudi yangu tu, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni tamu na hatuwezi kuiacha, ndio maana mimi natafsiri, lakini la sivyo ningepiga Kiarabu peke yake, manake nawajua ndugu zetu wa Somali kwa lugha ya Kiarabu wanafahamu kila kitu, lakini najua kuna wengine watusikiliza pia, sio? Kuna wengine ambao labda hawafahamu. Ndugu zangu Waislamu, musafiri lazima awe na marafiki. Mwenye kusafiri lazima awe na watu yosafiri na wao katika safari kama hii. La budda lilmusafiri min suhba, farrakibu shaytan warrakibani shaytanani wathalathatu rakb. Mwenye kusafiri akiwa ni mmoja ni shetani mmoja huyo, na wakisafiri wawili ni mashetani wangapi? Wawili, na watatu, huo ndio msafara. Hivi ndivyo ilivyopokelewa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmusafir Mwenye kusafiri hata ikiwa Mwenyezi Mungu amempa uhodari wa safari, tuchukulie wewe ni pilot au wewe ni nahodha ama wewe ni mtu una akili, unaelewa njia, unafahamu kila kitu, lakini maa dhalik lazima utahitaji wasaidizi, huwezi ukawa peke yako. Falinsan dhaifun binafsihi, qalilun binafsihi, kathirun biikhwanihi. Wewe peke yako ni mchache, lakini na ndugu zako unakuwa mwingi. Siku zote ukiwa katika safari yako lazima utafute watu ambao wanaweza kukusaidia. Watakufundisha wakati utashindwa kufahamu jambo, watakukumbusha wakati utasahau, watakusaidia wakati una shida katika hiyo safari yako. Niwapigie mfano ndugu zangu, Musa alayhi salam, huyu kwenye Qur'ani alisifiwa na Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni al-Qawiyul Amin, wa hadha kalimullah azza wa jalla. Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani alimsifu kwamba yeye ni al-Qawiyyu al-Amin, ni mtu mwenye nguvu tena aliyekuwa mwaminifu. Mwenyezi Mungu alipompa kazi ya utume ya kwenda kwa Firaun, hiyo tayari ni safari hiyo ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi pale alihitaji awe na msaidizi na awe na waziri. Mwenyezi Mungu atueleza sema, aliposema Nabii Allah Musa, waj'al li waziran min ahli, Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba unijalie na mimi waziri, yani msaidizi wangu katika familia yangu, Haruna akhi, awe ni ndugu yangu Harun, ushdud bihi azri, yani ni support mimi, maanake unipe nguvu kwa sababu ya huyu ndugu yangu kuwa pamoja na mimi. Wa ashriku fi amri, na umshirikishe yeye katika jambo langu hili. Kwa lengo gani? Kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Kwa lengo hilo tu, kwa sababu hii safari lazima nipate wasaidizi wa kusaidiana. Kwa hivyo nataka umfanye ndugu yangu awe msaidizi wangu, ili tuweze kukusabihi kwa wingi na kukutaja kwa wingi, kwani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatuona sisi hali yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu, qal qad utita su'laka ya Musa, tumeitikia mwito wako umekubaliwa, maombi yako yamepokelewa. Na katika Suratul Qasas, sanashuddu adudaka bi akhika, tutakupa nguvu, tutakusapoti sisi kupitia huyo ndugu yako. Fasahibu dharura. Kwa hiyo kuwa na rafiki katika safari ni jambo muhimu sana na la dharura, halina budi. Walakin huyu rafiki lazima awe na sifa maalum, au hao marafiki lazima wawe na sifa maalum, ili uweze kusuhubiana na wao ndio ufike ile destination yako kwa amani na kwa salama, au la sivyo utapotea njia. Lazima uwe na sifa maalum. Sifa ya kwanza ya hao marafiki, lazima awe ni mu'minun billahi azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fala tusahib illa mu'min, usisuhubiane illa na mtu mu'min, kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, an yakuna sahibu khuluq, awe ni mtu mwenye tabia nzuri. Unajua kwa nini awe ni mtu mwenye tabia nzuri? Mtu anaweza kuwa noan ma huwa multazim na hizi shaair, anaswali mashallah, anafunga, lakini huwezi ukafaidika kwenye safari ila na mtu mwenye khuluq. Anaweza kuwa anaswali, anaweza kuwa amekwenda haji, lakini ikiwa hana akhlaq, hajui kuamiliana na watu kwenye safari, hawezi kukusaidia. Lazima utafute mtu mwenye tabia njema. Tabia njema, kinyume chake asiwe mtu fasik, awe mtu wa ibada, awe mtu mkarimu, awe mtu mwenye haya. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, upate watu wa kisampuli hii. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay' an dhikrillah, watu ambao hawashughulishwi na biashara wala hawashughulishwi na kuuza na utajo wa Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Utafute marafiki wazuri, marafiki ambao watakuwa kweli ni wenye kukusaidia. Unaweza kuwa na marafiki 100, katika hao 100 labda mmoja akawa ndiye rafiki mzuri, mmoja peke yake akawa rafiki mzuri. Na kwa munasaba huu, ndugu zangu, niliandika shairi ya kuhusu rafiki. Mimi kwa mtazamo wangu nasema kama kuna kitu kimepotea leo ni rafiki mwema. Nataka nisome haya maneno kwa Kiswahili. Leo utapata ndugu zako wengi, lakini ukitaka kujua ndugu yako kikweli ni wakati wa shida, wote wanakuponyoka. Mambo yakiwa mazuri Kuliani watajana, kushotoni na mbele na nyuma, wenye kucheka na wewe na kutabasamu. Lakini ukisibiwa na mtihani wa maradhi au wa kufilisika, basi huoni yoyote, utatamani kuona ndugu zako huwaoni. Ikiwa kuna kitu adhimu kimepotea dunia ya leo, wallahi ni rafiki mwema. Na wewe ikiwa unaye rafiki mwema kabisa, mimi nakwambia mshikilie na usimwache. Ni kipi adhimu dunia ya sasa kilicho adhimu tulichokikosa? Nataka fahamu nikijue kisa, wala kumkosa sahibu karibu. Kiswahili kama mkifahamu utafanya sherehe, na niko hapa na Mswahili mashallah. Kwa kipindi hiki ni kubwa neema kupata rafiki alokuwa mwema, mshike kwa dhati usimuache nyuma, ni yako bahati kwenye hizi zama. Nimuelewe Kiswahili ama nilete kwa lugha ya Kisomali? Kisomali na wafahamu, nikitaka naweza kukipiga tamu kaanguka. Anasema nimeishi umri usio mchache, nimeishi umri. Haya maneno mimi nimeandika na mimi nasema, and I mean it, yani sio kwa maneno ni yangu. Nimeishi umri usio mchache, katika dahari mengi yanipeche. Mshajua ni neno yanipeche? Katika dahari, mnajua maana yake? Yani katika hii dunia mengi yanipeche, yani nimesibiwa na mengi, ndio maana mengi yanipeche, maana yake nimepata na mengi. Rafiki mzuri amekuwa cheche. Mnajua cheche? Cheche ni ile chakula haipatikaniwi kila wakati. Tuseme kama halua ni cheche, si kitu cha kuliwa kila saa. Umeelewa maana yake? Rafiki mzuri amekuwa cheche, menifanya niche, menifanya niche. Unajua kucha, kuogopa. Menifanya niche kwenye kukhitari, yani imenifanya niogope mimi sasa nichague nani wa kumfanya rafiki. Hebu nionyesheni mzuri swahibu alona imani, nimweke karibu, mkweli amini, asiye na taabu, asiniadhibu kwenye maisha au asiniadhibu maishani. Umeelewa maneno haya? Kidogo ilikuwa rahisi, sio? Ama hapo niregelee tena, niregelee tena. Haya, tampata wapi ndugu? Niambieni, na ni njia ipi nielekezeni, niwe yake kopi hapa duniani, mwenye yake dini huyo simwepuki. Ya mwisho hapa tasimama, mwisho nimefika. Mengi nishasema na nasikitika, laiti takoma na kuhadaika. Sikubahatika kumpata mwema, sikubahatika kumpata mwema. Ndugu zangu, lazima katika safari yako hii uwe na marafiki wazuri, la sivyo, la sivyo, bimaana ikiwa wewe hutopata rafiki mzuri, mimi naogopea kuwa hii safari yako kutofika destination, kutofika pale ulipopakusudia, na pengine uwe ni mfano wa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza kwenye Qur'an, ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila, ya wailata, ole wangu, laiti kama nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki, laqad adallani an dhikr ba'da idh ja'ani, amenipoteza, amenitoa katika ile njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa uongofu ulinijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula. Mahatat rakam 4, mahatat. Mwenye kusafiri lazima apate mahali pa mapumziko. Tukitoka Mombasa kuja Nairobi, kama ni kwa basi, basi mama wapi? Mtito. Hizo ndizo zinaitwa mahatat. Sasa msafiri huyu tunayemzungumzia, na yeye pia ana mahatat, na mahatat za msafiri huyu tunayemzungumzia ni mahali ambapo kweli ataweza kupata utulivu, kwa sababu msafiri yoyote huchoka, yusibuhu taab wa nasab wa malal fayahtaji ila raha. Sasa huyu msafiri mahali ambapo ndo kuna raha yake na utulivu wake na amani, fi buyutin adhina Allahu an yudhkara, ni katika zile nyumba ambazo Mungu ameidhinisha atajwe, an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Na kusudia wapi? Misikitini. Hii safari tunaizungumzia, mahatati zako ni misikitini. Umekuja zako magharibi hapa, umekaa umepata chaji nzuri sana. Sasa hivi sisi tumejaza chaji tena, wewe na Mungu wako. Sisi twatia chaja kwenye moyo. Sasa ukitoka hapa kama betri yako mbovu, sasa ni wewe na shauri yako. Kama betri nzuri, bila shaka, bila shaka. Wajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu Zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hivyo hizi ndizo maskani na mahatat za msafiri huyu tunayemzungumzia, nyumba za Mwenyezi Mungu, anapata utulivu pale, anapata amani. Ama wijhatuhu wa hadafu, lengo na ile wijha destination anayoikusudia katika safari yake hii, maana kila musafiri lazima awe na wijha, na yule ambaye hana wijha, yani hajui endapi, mfano wake ndugu zangu ni kama yule ng'ombe anayelima, yule huanza hapa huzunguka mwisho humalizikia pale pale, au mfano wa boti ambalo liko baharini halijui lenda wapi, lapigwa na mawimbi mpaka mwisho laangamia, wafa watu wote pale ndani. Au labda gari linalosafiri lakini halijui lenda wapi, limekata mabreki hapo, lenda la shuka tu, halijui wapi mwisho. Bila shaka mwisho huo ni maangamivu. Lakini msafiri huyu tunayemzungumzia, mnajua jamani, wijhatuna katika safari yetu hii ni wapi? Innaha jannatun arduha as-samawati wal ardh. Wijha sisi mpaka mwisho janna, jannatun arduha samawati wal ardh, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Na pepo hii ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hufatil janna bil makarih, hii pepo imezungushwa yale mambo mwanadamu hayapendi. Huu ni mtihani. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Aljanna yahtaju ila sabr wa musabara wa juhud wa amal. Hakuna mambo lazima ufanye, na Mungu amechukua ahadi kwamba wewe ukifanya Mungu atakusahilishia kwako, utaona ni sahali, lakini lazima ufanye mwenyewe, hufanyiwi na mtu, na tena uharakishe, kwa sababu ni kwa kipindi hiki sisi tuko duniani. Wewe ukishakufa tu kila kitu kimekatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibn adam inqata amaluhu, matendo yako yote yanakatika. Kwa hiyo upatilize, tufanye. Tutaishi ndugu zangu kwa muda gani sisi? Kama sanaishi miaka 60. Yani miaka 60 ndio maisha yetu sisi. Utalinganisha na watu gani? Kama ni watu wa zamani, kuna watu waliishi jamani miaka 900, miaka 800, miaka 500, miaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Sisi hatuna kitu. Na kutoka Nabii Allah Adam na vile watu wameishi na mpaka leo na mpaka kiyama, mimi naona sisi ummati Muhammad ni kama tuvuka bridge tu, yani kama bridge tuvuka hivi tu, kuanza kwako mpaka kumaliza miaka 60. Jamani, mtaita kwani? Hebu fanya hesabu wewe. Tunayo hesabu sisi ya kutoka Adam mpaka leo, iko hesabu yake. Sisi tuna hesabu mbili tu, ya kuzaliwa Isa tunasema na 2023, na kutumilizwa kwa Muhammad na kufanya hijra 1444, sio ama 45, 44, tunaingia 45 karibu, lakini hatuna hesabu ya kutoka Adam. Sasa wewe fikiria kutoka Nabii Allah Adam mpaka leo, ndio unazaliwa wewe Saad juzi 1978, kisha wapewa miaka 60, si umevuka bridge tu. Na licha ya hivyo, hata hao walioishi miaka yote hiyo, siku watafufuliwa, wataulizwa, haya, kam labithtum? Qalu labithna yawman au ba'da. Sasa jamani, tuache janna ya milele ya starehe ya milele sababu ya shahawat za muda wa dunia, tuache pepo ambayo ndani ina kila kitu, fiha ma tashtahi al-anfus, ndani utapata kila unachokitamani. Pepo ambayo ina mahurul ain, jambo ambalo limetumaliza roho zetu hapa duniani. Pepo ambayo ina majumba shekhe yamejengwa na dhahabu na fidda, mchanga wa zafaran. Pepo ambayo hakuna kuugua, hakuna maradhi, hakuna uchofu. Pepo ambayo hakuna hata ibada, hata ibada hazifanyi. Wajua watu wengine wafikiri ukizungumzia Uislamu huona huko peponi watu wanafanya tahajjud. Kule ni starehe tu shekhe, kule ni watu kulewa pombe nzuri lile, sio lile la kukulewesha, la starehe tu na wanawake na sasa tukose yote hayo kwa sababu ya starehe ya saa moja. Ndugu zangu, wallahi itakuwa sisi tumepoteza kitu kikubwa sana. Khaba wa khasir man baa aljanna bima fiha bishahwat saa.
Amekhasirika yule ambaye ataiuza pepo yake sababu ya starehe ya muda mchache kabisa. Man jadda wajad wa man sahir laysa kaman raqad, mwenye kujitahidi atapata, na aliyekesha si sawa na mtu aliyelala. Innaha sil'atu Allah wa sil'atu Allah ghaliya, janna ni bidhaa ya Mungu na bidhaa ya Mungu ni ghali. Mkitaka mfahamu watu walivyokuwa na juhudi kuitafuta hiyo bidhaa ya Mwenyezi Mungu janna, tawaeleza habari ya mtu mmoja tu, Umair ibn al-Hammam al-Ansari. Huyu bwana alikuwa katika vita vya Badr, watu wakipigana, akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nani atakayejitokeza kupambana na hawa maadui? Apambane nao kwa uso wake, wala asizunguke nyuma, asimuogope yoyote isipokuwa Allah, walahul janna. Basi yule jamaa akasema, yani mimi baina ya mimi na kuingia janna ni mimi kuuawa tu na hawa jamaa. Asema alikuwa na tende mkononi, hakuweza kuzimaliza. Rusha tende zote akaingia. Akasema bakhil bakhil, na akaingia na akafa na akaenda zake wapi? Janna. Hii ni mifano tu ninawaeleza, yani wale watu ambao waliweza kuamua ili wafike katika hiyo destination. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi safari yetu hii, malengo yetu sisi mwisho ni wapi? Ni janna. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Kwani nyinyi muona mwende peponi jamani? Muona? Tumdhanie Mungu mazuri ya akhi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika dhanna ya mja wake vile anavyomdhania. Wala hatuwezi kusema bihadhi al-a'mal tunafanya tuna chochote, lakini bi rahmatillah azza wa jalla. Hizi a'mal zetu zitakuwa ni sababu tu, lakini Mungu atuhurumie. Wallahi tunaogopa jamani, wallahi hatuwezi jamani. Mungu atuhurumie kwa rehema zake, atuingize na sisi janna. Maana kama ni starehe ya dunia, hata hiyo dunia ingekuwa na starehe sisi, ya Rabb, Mungu shahidi, hatujaiona hiyo sisi. Marais wote wametutesa hizi nchi tunazoishi sisi, hatuna starehe hata ndogo. Hebu niambieni mpata raha gani? Mateso tu na maudhiko kila siku, na kila siku laja janga jipya. Leo akija rais huyu, tukipiga kura Waislamu wasema safari hii mambo yatakuwa mazuri, rais mpya anakuja. Akija ndio hiyo tukanyaga zaidi. Sasa kama jamani, ikiwa hii raha mambo ni hivi duniani, alafu na kesho tusiende peponi jamani, umuone kuwa ni hatari eh? Tutavumilia hapa, lakini kesho tupate janna. Semeni amin jamani. Amin. Haya maudhiko haya, ama nyinyi muona tuna raha sisi hapa? Ndugu zangu, hii safari lazima tuwe na wasila, tuwe na kitu ya kuweza kututhibitisha katika barabara. Msafiri hata kama ni gari hupeleka ikafanywa nini ile alignment sijui nini, zile ni wasail. Mnajua kwa nini? Kwa sababu abaki kwenye nini? Barabara asitoke. Na hii safari tunaizungumzia lazima, kwa sababu usafiri peke yako, kuna wandawazimu barabarani, kuna watu shaka hawana akili, watu wanaendesha gari kama hata waona kama hii barabara ni yake peke yake. Kuna watu ambao labda wanataka kutoka katika ile njia. Sasa wewe ili ujihami na uwe na thabat katika ile barabara yako ndio ufike ile destination yako ambayo ni janna, lazima ufanye jambo kama hili. Hii ni wasila, ad-da'wa ila Allah. Wewe waite wale watu wote wale mlionao katika safari, waite katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, waje karibu na wewe, kwa sababu katika hii safari kama tulivyosema kuna watu tofauti tofauti. Ikiwa wewe hutowaita katika ile njia yako, watakuita wao katika zile njia zao nyingi tofauti, na ukiwafuata wao umeshapotea njia. Fala bud min ilm, lazima uwe na elimu, lazima uwe na fahamu, lazima uwe na akili, lazima uwe na khitwa, lazima uwe na subra, ili uweze kuwaita hawa watu wasikutoe, ala alaqali wasikutoe wewe katika ile njia. Wa idha aradu alayka albatil, na wakikuletea batil, basi wewe inua ile shiari yako, inua juu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wakikuita ita njoo hiki hivi na hivi, mwambie qul hadhihi sabili, mimi njia yangu ni hii. Ad'u ila Allahi ala basiratin, mimi naita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu na busara na ufahamu. Ana wa man ittaba'ani, mimi na kila atakayenifuata mimi, manake mtume wetu Muhammad pamoja na sisi sote. Lakini katika safari hii shiar yako iwe ni hikma.
Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Panapohitajika kutumika upole, kuwa mpole. Panapohitajika utembee, usikimbie, tembea. Panapohitajika kulala, lala. Same kama yule anayesafiri. Mvua kali, gari yako haina labda hata ile fog light, weka kando, pumzika. Panapohitajika kukimbia, kimbia. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Wale utakaowaita kwenye ile njia yako, tumia maneno mazuri. Maneno mazuri kila mtu yahitaji. Waqulu linnasi husna, Mungu asema waambieni watu maneno mazuri. Huwezi ukafanya da'wa kwa kutumia maneno makali, kwa kutumia maneno ya kuudhi, kwa kutusi, kwa kutukana. Kuna hadithi moja mimi huwa naizingatia sana sana. Leo baada ya salatu al-fajr kuna kijana amenifuata, Sheikh, nina tatizo mimi siwezi kudhibiti ulimi wangu. Watu wakinikera kidogo mimi nawapa na tusi natukana. Nikamwambia vumilia, fanya subra, kumbuka kwamba dini yetu imetuambia dalili ya imani ya mtu na itikadi yake nzuri ni kuzungumza mazuri au kunyamaza. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, azungumze mazuri au afanye nini? Au anyamaze. Kisha nikampa hii hadithi ambayo mimi hadithi hii nikisoma naona adhama ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usafi aliyokuwa nao na mafunzo mazuri yenye ibra na mazingatio. Siku alipokuwa amekaa na nana Aisha, wakapita hawa waliolaaniwa Yahudi. Basi wakipita wakasema assalamu alaikum. Umeelewana? Aisha akashtukia. Sikilizeni, assalamu alaikum na assalamu alaikum. Kama hukusikia vizuri, siona yeye pronounce unasema hivyo, sio? Yaani inapotoka si inatoka sawa sawa, sio? Na Aisha akashtukia kwamba huyu hakusema salamu alaikum, akamwambia wa alaikum la'na wa alaikum sam wal la'na wa alaikum sam wal la'na, yani na juu yenu pia Mungu awaangamize pia nyinyi na laana Mungu iwafikie. Mimi niulize swali tu hapa, mantiki yani ile amefanya makosa na Aisha? Hakufanya makosa, si amemrejeshea vile vile, lakini ile kwamba ametalaffaz neno laana sawa kama yule Mtume alimgeuka akamwambia Aisha, hukunisikia mimi nilivyojibu? Mimi nimesema wa alaikum. Mungu hapendi maneno machafu. Alafu wewe unajiita daia, unataka kulingania watu, mdomo wako haukutahiriwa. Hutukani makafiri tu wewe, hutukana mpaka Waislamu. Huwezi ukafaulu katika dawa, wala huwezi ukawa na thabati katika dawa. Zungumza maneno mazuri. Kwa hiyo iwe wewe shiari yako ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, na pambo lako rahma liljamii. Katika safari yako hii, pambo lako kwenye wasila hii ya da'wa iwe ni rahma kwa wote. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Iwe wewe pambo lako ni kuwahurumia. Siku zote ukimuona mtu aliyepotea, munharif, kafir, mhurumie kwanza, rahma. Hata wewe kupata huo uongofu ni Allah azza wa jalla. Hakuna mtu anayeweza kumfanyia Mungu man, yani kwamba yeye kawa Muislamu kawa mwema kwa sababu yeye ni yeye. Hakuna. Hii ni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Kwa hiyo wewe umekuwa katika wale wachache Mungu amekujalia. Kwa nini wewe hutaki uwe ni sababu na wengine waone ile haki? Na huwezi ukawa hivyo mpaka uwe ni mtu moyo wako rahimu. Sisi daima tutasema mtume wetu Muhammad ndiye kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hamjamuona mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa? Si yule ambaye alikuwa Maka, watu wake sio watu wa kawaida, watu wake wa nyumbani, si ndio waliomtoa mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ardhi ya Maka? Ama mmesahau ndugu zangu Waislamu? Si ndio wale walimtusi na wakamtukana wakampa kila aina ya majina? Si ndio wale walimpeleka Hisar ile iliyofanyiwa Makureshi, watu mpaka wakala majani ya mti. Mtume Muhammad anakula majani ya mti kwa njaa. Si ndio wale alipokwenda Taif kutaka usaidizi, wakaenda wakamtandika mawe mpaka damu zikatota kwenye mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikateremka damu mpaka ikafika kwenye viatu vyake. Si ndio hao ambao walimtolea watu wake wote wakawafukuza, wengine wakahama mara wakaenda Habasha. Si ndio wale wale walipiga maswahaba zake, wengine wakawaua kina Ammar bin Yasir, mpaka Mtume anapita mbele yao na hawezi kufanya lolote, anasema sabran ala Yasir fa inna maw'idukum aljanna. Lakini mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yutoa darsa dunia mzima imfahamu yeye ni nani. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Anarudi Makka, harudi kama yule wa zamani, anarudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiongozi na jeshi 10,000, 10,000 jeshi wanaingia Makka. Angeweza ile siku moja wakakanyaga ile kila kitu, lakini baada ya kuingia Makka, baada ya kwenda Al-Kaaba, baada ya kuvunja masanamu, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, anasimama mbele ya wale wale, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum ya ahla Makkah, ya ahla Makkah ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni nyinyi mwafikiria mimi nitawafanya nini leo. Akhun karim, hii ndio ilikuwa jawabu yao. Wanamjua wallahi, mtu akikuchukia atakubandikizia mambo hata kama yeye kujua wewe ni mwema. Wallahi alazim, mimi naweza kuwa namjua Saad rajul amin, ni mtu mzuri, hajawahi kuniudhi, lakini nikimchukia sitokosa la kumbandika, nitambandika mpaka siku Mungu atasafisha moyo wangu, nitaona uhakika wa Saad. Kwa hiyo Makuraish wenyewe walikuwa wakimwita as-sadiqul amin, wallahi wanajua wote kwamba kweli Muhammad ni mtoto mzuri kwa tabia zake na akhlaq, lakini upotevu ulipowafinika macho na uadui ukawajaa, walimfanyia mabaya yote. Ndipo Mtume akiwauliza niwafanye nini, jawabu yao walirudi katika ile ile kwamba wewe ni mtu mzuri, tena sio wewe tu, na baba yako pia mtu mzuri. Mtume aliwafanya nini? Idhhabu fa antum tulaqa. Wanasema huu ni msamaha wa kitarikhi, nendeni nimewasamehe. Aliwasamehe. Sasa sisi tunamfuata mtume gani jamani? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mungu Muhammad, wewe ulivyoweza kuwalaini kwao ndipo hawa watu wakakukubali. Walau kunta fadhan, na lau ungekuwa na maneno makali, ghalidha alqalbi, moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, wangekukimbia hawa watu. Na nyinyi kweli mwafikiri mtume angekuwa kama wale ngangari wetu leo, wangesilimu wale masahaba? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Mtu akitaka lake hutafuta paka hujja kwenye Qur'ani ili kuipa ile kauli yake nguvu, kwamba hata Nabii Allah Musa alimwambia Firaun, wewe ni mathburan, sio akamtukana. Kwa hivyo sisi tutaweza kuambia watu. Sasa wewe Firaun awatukana wale makafiri, yani Musa amwambia Firaun, adui wa Mungu, yule alisema ana rabbukumul a'la. Wewe waambia ndugu zako Waislamu, utakumfananisha wale makafiri na ndugu zako Waislamu? Yani muhimu tu upate ile kihoja kuhalalisha ule uchafu wako na maneno yako na ufidhuli wako, ili uonekane wewe ni dai wa kweli kweli. Wallahi alazim, mtume hakuwa hivyo, salawatu rabbi wasalamu alayhi, hakuwa hivyo. Kwa hivyo iwe kauli yako ni hiyo, alafu hamu yako hata kama ni mtu mmoja akiongoka kwako ni bora. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Katika safari yako hii umepata marafiki zako wasafiri nao, mkiongeza tena mmoja ama wawili, kuna ubaya? Si ndio vizuri zaidi uongeze mtu mmoja ambao sasa wao kile wanachokifanya wanakuongezea wewe ajira. Mbona tuna pupa ya kufukuza watu? Nini maana ya da'wa jamani? Nani niulize vijana mdogo tu hapa, nini maana ya da'wa kwa lugha ya Kiarabu? Kusema da'wa maana yake nini? Hili neno da'wa maana yake nini? Nini maana da'wa? Kuita ama kufukuza? Neno lenyewe linajieleza, da'wa ni kuita watu. Sasa wewe utakuita watu, hebu utamuitaje mtu? Pumbavu wewe, njoo, atakuja vipi? Ukitaka kumuita mtu kwa njia nzuri hapo, habibi, akhi karim, min fadli, ta'al, sivyo? Sasa wewe wasema wewe ni daia, wewe ni munafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake. Kwa hivyo wewe hamu yako iwe ni aongoke hata kama ni mtu mmoja.
Hata kama mtu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala muongoza ni bora kwako kuliko humur ni'am. Adatul khair, iradatul khair. Katika safari yako hii wewe nuia khair, nuia khair katika hii safari yako. Vile vile musafiri anahitaji kwenye safari hii kunuia khair. Baada ya yote haya tuliyoeleza, baada ya kuwa ushajua wicha, baada ya kuwa ushapata marafiki, ushajua ishara, ushakuwa na watu wa kusafiri nao, ushapata marafiki wazuri, vile vile nuilia khairi. Waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Unajua unaweza kwenye safari wewe mapema mapema tu pale papo wewe ukaondoka, na usifike hata kilomita ngapi ukawa wewe ushakufa, lakini Mwenyezi Mungu asema kwa sababu ya nia nzuri, waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi, yule anayetoka nyumbani kwake akikusudia kuhama kwake huko ni nia, yani kutaka radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Mungu na mtume wake. Thumma yudrikuhu almaut, kisha akawa ni mwenye kufa, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, tayari malipo yake yameshathubutu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, ashapata malipo yake. Waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura, wale ambao wataikusudia akhira na wafanye yale yanayostahiki kutafuta hiyo akhira, wa huwa mu'min, na ana imani, faulaika kana, watu hao Mwenyezi Mungu asema kana sa'yuhum mashkura, basi mbio zao zile, matendo yao yale wanaoyafanya yatakuwa ni yenye kushukuriwa na yenye kukubaliwa. Jambo la mwisho katika muhadhara wetu, lazima tutafute watu tuwasome ili watupe na sisi himma kwenye safari yao, na hatuoni wengine isipokuwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wallahi sijui nianze na yupi katika hao wanafunzi, maana wote watupigia mifano ya kwamba kweli wao ilikuwa destination yao ni janna. Sijui mimi nianze na sahaba yupi, wallahi, manake wote rumuz, wote ni ma role model hao wote. Yoyote kati yao wewe ukisema utamueleza habari yake itakuathiri moyo wako, kutoka khulafa rashidun na hata wale wengine, katika visa vyao vyote vya maisha yao wanatupa moyo sisi. Kwa mimi nakwambia wewe, najiambia nafsi yangu, usichoke kusoma habari za hawa watu au kusikiliza habari zao. Hata mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu alipokuwa yumueleza vile visa vya manabii kina Yusuf na wengineo, alimwambia nini? Linuthabbita bihi fuada, tunataka tuthibitishe moyo wako. Ndio maana tukaeleza habari za hawa manabii, mfano Nabii Allah Yusuf. Wewe Muhammad leo kama ndugu zako Makuraish, maami na wajomba na wanani, hawa ndio waliokufukuza wakakutoa. Mimi nakupa kisa cha mtu ndugu zake wa baba ndio waliomuua, lakini angalia habari yake ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na mwisho alikuwa Aziz Masr. Anampa moyo, na wewe Muhammad vumilia, mwisho utarudi. Anampa moyo na anampa nguvu. Sisi wallahi tuna haja zaidi ya kupata hivi visa, na katika visa kuna ibra na mazingatio. Lakini mimi niwaeleze tu watu watatu hawa katika vita vya Mu'ta walitupigia mfano wa ajabu. Vita vya Mu'ta ni vita vilipiganiwa mwaka wa 7. Mwaka wa ngapi? Wa 7 wa Hijri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka mjumbe wake Rum kwenda kupeleka ujumbe kule. Wale wa Rum kule wakamuua. Wakamuua yule mjumbe wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaandaa jeshi kwenye kipindi kigumu sana, katika mwezi wa August, jua lilikuwa kali, na nyote mnajua Uarabuni kianza mwezi wa 7 mwezi wa 8 huwa jua ni kali, masafa marefu kutoka Madina mpaka kwenda huko kilo 1100, na wanatembea na nini? Farasi, ngamia, udda yao kidogo sana, na idadi yao watu 3000. Lakini Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kikundi kidogo hiki. Mtume Muhammad akawachagulia wale viongozi mashujaa wa ajabu kama ilham, na yule ni mtume wa Mungu, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sema al-amiru Zaid, fa in usiba fa Ja'far, fa in usiba fa Abdullah ibn Rawaha. Nyinyi nimewachagua nyinyi ndio viongozi wa kwenda na hili jeshi. Yalla, bismillah ala barakatillah. Watu wakatoka Madina wote wanashindikiza jeshi 3000 linaelekea Rum.
Sahibakumullah wa raddakum ilaina salimin, Mungu awapeleke salama, mrudi salama. Jeshi likatoka. Jaafar bin Abi Talib amerudi mwaka wa 6 kutoka wapi? Habasha. Mwaka wa 7 ameenda vitani. 10 a'wam hayuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilia ile vibaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufa kwa Jaafar. Anakwenda vitani. Wakitoka, Abdullah bin Rawaha anaomba nini? Lakinnani as'alu ar-Rahman maghfiratan wa darbatan dhata far'in taqrifu az-zabada hatta yuqal idha maru ala jadathi ya arshada Allah min ghawazin wa qad rashada. Yani wenda mbali, hawajui wanakumbana na adui gani, hawajui idadi ya jeshi ni wangapi, lakini yeye anaomba Mungu ajalie ile panga yake akipiga moja ile imalize wengi tu. Yani asema mpaka nikizikwa watu wakija kwenye kaburi langu waseme kweli waliongozwa kwenye vita. Na walipofika karibu kuona hali ya wanajeshi wale wa Kirumu walivyojiandaa, mweza kubahatisha walikuwa ni wangapi? Nani atabahatisha? Nani anajua? Watu 3,000 walikusanyika wangapi kupambana na watu 3,000? Unajua? Nani atabahatisha? Nani anajua? Ghazu Mu'ta walijiandaa watu wangapi wanajeshi wao wa Kirumu? 100,000 kidogo, 150,000 kidogo. Walijiandaa 200,000. Sio ni wengi wao mara moja, mara 70. Nyinyi kwa akili zenu watu 200,000 mnapambana na watu 3,000, wapi na wapi? Wallahi, Abdullah ibn Rawaha aliwazungukia masahaba akawaambia, inna alladhi takrahuna lalladhi kharajtum tatlubun wa innaha ihda alhusnayayn imma adh-dhafar wa imma shahada. Wa khalas, hakuna kurudi nyuma. Yahfiz ana wao. Mnajua nini? Kwa sababu hawa destination wanaitaka ni nini? Janna. Mimi siwaambii hayo, hayo ni makubwa ya akhi. Mimi nakwambia amka tu na baridi hii ya Nairobi, nenda kaswali fajr basi. Wewe fanya hiyo, si ndio tunaweza hiyo? Angalia bibi yako vizuri, watoto wako lea vizuri, soma Qur'an juzu moja. Sikwambii haya. Akhadha rayata Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith anachukua bendera kwa kwanza. Unajua kushika ile bendera unatakiwa mkono mmoja unapigana, bendera isianguke. Fayuqatil ashadda ma yakunu alqital, yuwapambana kupambana mpaka anaangushwa. Anachukua bendera nani? Jaafar bin Abi Talib. Ya Allah, anachukua bendera Jaafar na yuko juu ya farasi wake. Sikiliza anasema nini? Mimi nataka kushangaa zile shairi, unajua Waarabu shaka lugha yao hii zinakuja kutoka wapi? Wakati umeshakwea waafa, una cha kuimba tena hapo? Ya habadha aljannata waqtirabuha tayyibatan wa baridun sharabuha warumu rumun qad dana adhabuha alyawm in laqaytuha dhirabuha wa hakadha. Anasema maneno mazito kabisa, ya habadha aljannata waqtirabuha tayyibatan wa baridun sharabuha warumu rumun qad dana adhabuha. Anazungumza haya maneno, fayuqatil, mpaka mkono wake huu unakatwa kulia, anashika bendera na mkono kushoto. Hii si masala ya Rambo yake, mambo hakiki katika taarikhi imeelezwa, sio ile mambo ya kuwa mtu apigwa ngumi moja aruka juu kuna kizunguka mpaka chini. Hapana, nashukatilun ashika huko akatwa, anashika nini mpaka anakuja mrumu mmoja yomgawa. Unajua kumgawa, anamgawa Jaafar mapande mawili. Mmoja katika masahaba asema waqafna ala Jaafari, kuangalia mapigo, rumhi, panga, nini, 90 darba laysa minha wahida fi qafa, laysa minha wahidan, hakuna hata pigo moja limeingia hapa. Mnajua maana yake nini? Kana iwaji, hakukimbia. Anachukua bendera nani? Abdullah ibn Rawaha. Abdullah akishika bendera, kitu ya kwanza anasema huu farasi wangu mwanzo ni mchinje, maana hata usifaidike naye, ananitia dhiki. Chinja farasi, pambana na vita. Viliendelea kwa muda wa siku 7. Muda siku ngapi? 7. Na yeye akapigana na yeye mpaka naye akauliwa. Akaja mwisho kukomboa jeshi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Sulaiman Khalid ibn al-Walid, saifu min suyufillah. Anakuja na mipango yake, anagawa huku nusu huku, kaeni hivi kaeni hivi. Siku ya pili asubuhi Warumu wanashangaa, wanasema hawa labda wameletewa tena jeshi lingine jamani. Wakiangalia huku kuna kundi linakuja, wakiangalia huku wakaanza kuingiwa na hofu. Shekhe walitandikwa. Taarikhi inasema imekosa idadi ya Warumu waliouliwa kwa sababu ya wingi, ama Waislamu Kwa muda wa siku zote waliuliwa watu 12 peke yake. Allahu Akbar. Mimi nawaeleza hii habari, nataka tu kujihamasisha mimi na nyinyi muone mifano ya watu ambao waliweza kujitahidi. Kama mifano hii ya wale kutafuta janna, maana yake haiwi ni ibra kwetu na sisi tujitahidi, basi hata tuweze kuwapiga mifano wale kutafuta dunia pia. Angalieni hao makafiri kwenye shari yao vile wanavyofanya juhudi, hawachoki hawachoki na wanatafuta jahannam na hawachoki. Na angalieni na wafanyabiashara waliofaulu hawalali, anatafuta nini? Darahim. Lakini shida sisi tunatafuta janna na tutalala, hatuna tahfiz, vitu vya kutufanya mpaka na sisi tuwe na juhudi ili tuweze kufika katika janna kwa amani. Ndio nikawaeleza visa kama hivyo masahaba. Mwenyezi Mungu atujalie kwa maneno yetu haya, kama ilikuwa ni mengi au ni kidogo, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuonyeshe, atuwezeshe katika safari hii yetu ya kwenda akhera, na sisi tuweze kufuata hii njia bila ya kutoka mpaka tufike janna biidhnillahi taala, pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa nimepata kwenye maneno yangu yote, na hii taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kama nimekosa basi ni yangu mimi mwenyewe na shaitani, na namuomba Allah anisamehe mimi na nyinyi pia, na tukubalie amali zetu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair Sheikh Yusuf kwa maneno mazuri, maneno ambayo ni wadhih kama vile mchana. Na bila shaka mpaka hapo tumeweza kuijua njia na zile alama ambazo na mahatat alizozitaja ambazo zitaweza kutufikisha sisi katika yale malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia kwanza, naye ni ibada, na vile vile ni haya ya ibada ni katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka muhadhara uko sawa kabisa, umefahamika, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie Sheikh wetu Yusuf Abdi katika mizan hasanati yake, na vile vile amjaalie katika wale min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na vile vile tunamuomba isiwe ndio mara ya mwisho, tunamtaka tena aje na aje, hapa ni kwake na si mara ya kwanza ikuja na haitokuwa mara ya mwisho. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kulifanikisha hili jambo, na vile vile kumshukuru Sheikh yetu Yusuf kuweza kuchukua nafasi katika wakati wake kuja kutolea ni mawaidha mazuri kama haya. Kwa machache, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani hasanati ya wote waliohusika katika njia moja au nyingine katika mambo haya ya khairi. Na haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.